Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha Yanga, muhimu pointi 3, mengine yanafuata. Basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye ushakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata stori zetu kwa muda muafaka. Sasa moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa kikubwa ambacho anakihitaji kuona kutoka kwa wachezaji wake ni kuweza kupata ushindi utakaowafanya wasepe na pointi 3 muhimu ndani ya uwanja. Mechi ya kwanza ya Cedric Kaze alikiongoza kikosi chake Oktoba 22 mbele ya Polisi Tanzania na aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Uhuru. Kwa sasa kikosi cha Yanga kitakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC utakaochezwa Oktoba 25 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo kimeshatia timu Mwanza kwa ajili ya mchezo huo unaotarajiwa kupigwa siku ya kesho ya Jumapili. Cedric Kaze amesema kuwa anaona wachezaji wake wanapambana ndani ya uwanja kwenye kusaka matokeo, jambo ambalo linampa faraja kocha huyo. Nikimnukuu anasema kwamba kikubwa ambacho nahitaji kutoka kwa wachezaji ni kuona kwamba timu inapata ushindi wa kupata pointi 3, haijalishi ni idadi ipi ya mabao. Kwa namna ambavyo tumeanza sio mbaya, kwani bado kuna makosa yapo ambayo ni muhimu tuyafanyie kazi, bado mambo yanakuja, ila kwa sasa acha tuanze na pointi 3. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akisema wasiangalie idadi ya mabao, kikubwa ni pointi 3 na mambo mazuri yanakuja ndani ya kikosi hicho. Kumbuka Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 16 baada ya kushuka uwanjani mara 6, ikiwa imeshinda michezo mitano na kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Mkapa. Sasa Yanga kwa sasa hivi wako nafasi ya pili kwa klabu ya Azam FC, wenyewe wakiwa nafasi ya kwanza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 6 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 13 hadi sasa. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie upande wa pili tukitazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Yanga yaanza kusuka kikosi cha kuimaliza klabu ya Simba Novemba 7. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze anataka kuibadilisha kikosi chake hicho kabla ya kuwavaa wapinzani wao Simba ile Novemba 7. Katika mkakati huo, viongozi wa Yanga wamependekeza kuwa Kaze angesafiri na nyota wake wote waende kanda ya Ziwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Biashara United na Gwambina, ila ametathmini mchezaji mmoja kabla ya kupata kikosi kitakachoivaa klabu ya Simba. Yanga kwa siku ya Oktoba 22 ilicheza na Polisi Tanzania pale jijini Dar na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na baada ya hapo itaivaa klabu ya KMC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2020 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na wakimalizana na klabu ya KMC watashuka uwanjani kumenyana na Biashara United kunako uwanja wa Karume, bila kuwasahau klabu ya Gwambina FC, mchezo ambao utapigwa uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, mchezo ambao utapigwa Novemba 3. Yanga ambayo ipo nafasi ya pili kunako jedwali la msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeweza kujihakikishia inafanikiwa kutoa ubingwa chini ya kocha Cedric Kaze ambaye ameanza kukinoa kikosi hicho hivi karibuni. Habari zinaeleza kuwa kutokana na kocha kuwa na muda mchache na kikosi hicho, ameutaka uongozi kuhakikisha nyota wao wanapata nafasi ya kusafiri na timu katika mechi za mikoani ili kupata nafasi ya kumwangalia kila mchezaji na kupata kikosi cha kwanza kitakachoivaa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu amewataka wachezaji wote wajitume na wajitoe katika kuipambania timu yao ili kuweza kupata matokeo mazuri katika kila mechi watakayocheza, kwa kila mmoja kutambua jukumu lake.
Lililomleta ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Pia kutokana na muda kutotosha, ameomba uongozi kuhakikisha kila mchezaji anakuwa katika sehemu ya safari ya timu hiyo katika mechi za mkoani ili kupata nafasi ya kumwangalia mchezaji mmoja mmoja akiwa anaendelea kusaka kikosi chake cha kwanza kabla ya kuivaa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza amewataka wachezaji kuhakikisha wanajituma na kupata matokeo mazuri katika kila mechi wanayocheza, kwa kuwa kila aliyetua Yanga ni bora, pamoja na kuibuka na pointi tatu katika mechi zote tatu watakazocheza kabla ya kuivaa Simba, alisema mtoa taarifa huyo. Ofisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli alithibitisha ni kweli waliopendekezwa na uongozi baada ya kuona kocha ana muda mfupi wa kukaa na timu ikiwa zimebaki siku 11 kabla ya kukutana na Simba. Tumeona akiondoka na wachezaji wachache, wengine hawatawaona katika muda huo mfupi wa siku zilizosalia, hivyo amekubaliana na uongozi wa kwenda na wachezaji wote. Mwenyewe amefurahi ili apate muda wa kuweza kuwanoa wachezaji wote kabla ya mechi yetu na watani wa jadi, na atakayebaki ni Mapinduzi Balama, ambapo mchezaji huyo bado yuko chini ya uangalizi wa dokta wa timu hiyo ya Yanga na huenda hivi karibuni tukamuona ndani ya kikosi hicho. Kumbuka mchezo wa raundi ya kwanza kati ya klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Yanga, mchezo huo uliweza kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2, huku mchezo wa mwisho uliweza kumalizika kwa klabu ya Yanga Sport Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.